Moja kwa moja sasa hivi kanuni ya tarika yetu, mzungumzaji anakuwa ni mmoja, ndio kanuni, na hiyo ni ahadi iliyochukuliwa na wazee wetu. Na innal ahda kana, kuna alifu na lamu, mtajua wenyewe ahadi gani. Lakini pia fa inshi ta'antahdha bi'izi wa qurbatin fadawim ala hubbi wa hafidh ala ahadi. Salu ala Muhammad. Nimuombe kaka yangu Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhad Umar Wakawambwa, usimame uzungumze, kisha moja kwa moja hii maiki isirudi kwetu. Unamkaribisha mzee wetu Dr. Mufti wa Tanzania. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Sisi tuko hapa tangu jana. Jana tulikuwa na samai kubwa sana, tumefurahi na alhamdulillah tukasikia maneno kwa wasemaji wa jana. Leo msemaji ni wewe tu, miongoni mwetu hakuna yoyote mwenye ulimi wa kusema mbele yako. Nikuinue min fadlik, usimame moja kwa moja utuambie chochote katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu mzee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Omar, Mheshimiwa mwenyeji wetu kaka yangu Sheikh Uwesu Kibosha mzee, kiongozi wa taasisi hii na madrasa hii, mashekhe wote mliohudhuria kwa wingi wenu, maasatidhi mbalimbali mliopo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa siha na ametupa pumzi na ametupa na nafasi pia ya kuweza kuhudhuria hadhara hii tukufu ya kushereheka na mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ifahamike, hii ni tarika, hii ni tarika yetu ambayo tumeshikamana nayo na tumeirithi kutoka kwa wazee wetu na waalimu wetu na mashekhe zetu. Ni jambo ambalo haliwezi likafutika kwetu sisi, wala hatulipi nafasi ya kuharibika jambo hili. Tunalitilia nguvu siku zote, na walillahi alhamdu, mashekhe wameendelea kusimamia vizuri ya juu ya kuimarisha hii tarika tuliyokuwa nayo. Asli ya tarika Ndio sababu ya kuenea Uislamu. Uislamu unaonekanwa huu ambao sisi tunashikamana nao umeletwa na tarika katika maeneo yetu. Ndio maana ukiona jina Muhyiddin asili yake ni majina ya kitarika, kuonesha kwamba tarika imefanya kazi kubwa sana na ndiyo imesimamia sana dini tarika. Na tarika ndio imefanya watu wawe wacha Mungu, wawe na akhlaqi ambazo kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema tulionayo juu ya dini hii ya Kiislamu ni akhlaq ambazo tumezipata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kwa nini siwe hivyo, na hali ya kuwa Mtume kapewa dini iliyokuwa nzuri, yenye maadili, yenye mafunzo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo usimamizi wa tarika ni jambo letu, na watu wenye kusimamia tarika hawawezi wakaenda kombo hata siku moja. Wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Aya 16 katika suratul Jinni, Mwenyezi Mungu anatuambia namna ambavyo ingekuwa watu wanasimama barabara juu ya tarika, juu ya njia. Na tarika, wanazuoni wa tafsiri wanasema siratullahi almustaqim, ndio tafsiri ya at-tariqa kwa hapa ni siratullahi almustaqim, njia ya Mungu iliyonyooka, ambayo haya tunawafanya sisi ndio siratullahi almustaqim, ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka. Watu wanaswali, watu wanafunga, watu wanatoa zaka, watu wanatoa sadaka, watu wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mausimul haji, watu wanakwenda hija, watu wanaisimamia dini kwa nyadhi mbalimbali na kwa dawa mbalimbali. Hiyo ndio tarika ambayo Mungu anasema ingekuwa watu wanasimama kweli kweli katika tarika kama inavyotakiwa, wasingelikuwa na taabu katika huu ulimwengu. La asqainahum ma'an ghadaqa, kila anachokitaka ingelikuwa tu, mvua zingenyesha vizuri, mimea ingepatikana vizuri, mazao yangepatikana vizuri, wasiwasi usingekuwepo, kwa sababu wamesimama barabara katika tarika. Na hapa ndipo walipochukua wanazuoni neno tarika. Kwa hiyo tarika ni nini? Fa tariqatun akhadhun bidini alkhaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Tariqa akhadhun bidini alkhaliq ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, ndio tariqa. Tariqa tafsiri yake ni akhadhun bidini alkhaliq, ni kushikamana mtu na dini ya Mungu, akashikamana barabara. Na watu wa tariqa ndio kazi yao. Kazi yao ni kushikamana juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu siku zote. Kazi yao ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, na siku zote ni kuangalia namna gani maadili mema yanasimamiwa. Hakuna watu wa adabu na walioshikamana na eneo hilo kama watu wa tariqa. Watu wa tariqa, kuna watu wanaitwa murid. Murid ni mtu ambaye yuko chini ya viongozi walio juu. Kuna darweshi, kuna abul murid. Hawa madarweshi sisi tunafasiri vibaya kwamba darweshi ni mtu ambaye kwamba kama punguani hivi anaweza kukurupuka tu mahali ambapo hata hapahitaji kukurupuka, watahu darweshi bwana. Lakini darwish maana ni mtu zahid, mtu mwenye kupanyongo, mtu abid, mtu mwenye kumwabudu sana Mungu, ndio darwish. Lakini si darweshi ba darweshi shekhe huyo, mwacheni ana neno darwish, ndio madarwishi wetu tena, tutafanya nini? Lakini hizo ni katika zile daraja za kitarika. Na kuna Abul Murid, kuna khalifa, kuna sheikhu tariqa. Hao wote ni katika daraja za kitarika. Lakini heshima inayopatikana kwa watu hawa, kila mmoja kwa aliye juu yake, ni heshima ya hali ya juu sana na taadhima ya hali ya juu sana, na wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yote yanaona kama mambo yasiyofaa, au kama baadhi yetu wanavyoona kwamba ni mambo yasiyofaa, lakini hawa wamechukua katika mafunzo ya Qur'ani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha tawadhu hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhar ahadun ala ahad. Mtume ametufundisha namna ya kunyenyekeana, namna gani mtu gani anastahili Kumpa heshima yake. Anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Leo watu, mtu akapita, mtu kanuna vipi, hana haja kumwangalia shekhe yote, hana haja, maanake yeye tena ni mcha Mungu na nini, anapita tu, linampelekea mpaka katika kuswali analeta ujeuri, mpaka katika kuswali anakuwa mutakabir. Mtu anaswali kafinya uso, unanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unanong'ona na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mawalii wa Mungu walikuwa watoto wanacheza mbele yake, wanapiga kelele, kisha akawaambia msipige kelele, wakati mimi niko kama hivi nimepumzika, nyinyi msipige kelele, ningojeni nikiwa katika swala, chezeni, pigeni kelele mtakavyo, lakini si kipindi hiki mimi nimepumzika. Basi wakati wa kuswali watoto ndio wanaleta fujo, wanafanya nini? Yeye yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada na swali, hawasikii wale watoto, anamsikia Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anawakataza watoto wakati akiwa hayuko katika ibada wasifanye fujo, lakini wafanye fujo pale itakapokuwa yeye yuko katika kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pale hamsikii mtu yoyote, anamsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ibada zetu sisi ni shadhar madhar, shadhar madhar, wasema Waarabu. Manake ukiswali tayari Kariakoo yote imekuja, anayekuja kukukopa unakofua naye, una wasiwasi wa kila jambo. Ndio wakati ule wa swala ndio kila kitu kinakuja katika kichwa. Wenzetu katika kipindi cha ibada kila kitu kinaondoka, anabakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yamefanywa na watu wa tariqa. Watu wa tariqa ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anataka kuombwa saa zote. Dua ya kuomba imeachwa na watu. Kuomba na kufanya ni kitu mbali, ibada ni kitu mbali. Kuomba na kufanya wingi wa dawati ni moja katika ibada kubwa. Wenzetu walikuwa ndio wanafanya ibada hizo. Nchi inaondokwa na matatizo, nchi inaondokwa na makero, mambo yanakuwa mazuri, baraka zinakuwa nyingi, makulima yanafaa, biashara zinafaa kwa dua ambazo wanafanya waja wa Mungu katika misikiti na katika maeneo mbalimbali. Wenzetu walikuwa hawachani na mambo ya dua. Kila kipengele kina dua yake, kila jambo kina dua yake. Na wakatunga na vitabu kama ile Al-Maslakul Qarib. Kuna vitabu vya namna hiyo vya kufundisha watu namna ibada. Siku hizi kuna kitabu kimoja kinaitwa Mukhul Ibada. Vitabu vya namna hiyo ambavyo vinafundisha watu namna gani watu wapite katika kila saa waifanyie kuwa na jambo lake. Jana nilizungumza kule kwa Sheikh Muhammad Idi umuhimu wa kutumia wakati. Nilizungumza jana umuhimu wa kutumia wakati, mpaka nikasema wakati ndio umri, hutakiwi wewe ukipite. Nikaeleza hata ubeti mmoja ulisema, faman tafutuhu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi, ambaye imempita yeye saa moja tu, yani kitambo kimoja tu katika umri wake, basi aelewe amepata hasara kubwa, kwa sababu atakwenda kujuta katika kaburi yake. Kwa nini muda ule aliuacha hakufanyia kazi, umepita bure? Sasa wenzetu ahlu tariqa ambao wamefanya kazi hii wakamwabudu Mwenyezi Mungu, akasimamia dini kama walivyosema tafsiri ya tariqa ni akhadhun bidini al-khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi njala, na kusimama kwa mtu katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kazi yake kushikamana na dini ya Mungu na kuamrisha mema na kukataza maovu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia tusimame katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Huu ulimwengu hauwezi ukatengenea na hauwezi watu wakanadisada wakati mambo yao yakienda vizuri pale itakapokuwa hawaamrishani mema na kukatazana mabaya. Leo watu kumeingia mambo makubwa, mambo ya ovyo, mambo ya kuharibu ulimwengu mara moja, mambo ya ushoga, mambo ya nini. Mimi nilizungumza mara ya kwanza, mimi ndio mtu wa kwanza kuzungumza Tanzania juu ya masuala ya ushoga. Yameachwa mpaka imekuwa jambo la kawaida, afu Mungu atutazame tu. Na Mwenyezi Mungu alichukua ulimwengu, alichukua vijiji vile vilivyokuwa vinafanya ufasiki wa namna ile. Jibril na wenzake wakaenda navyo mpaka anana sama, kisha akaipindua ile upside juu chini, manake upside down, ra'san ala akhir, imegeuzwa ardhi, afu akaiachia. Watu waliokuwa katika vijiji vingine wanasikia majogoo yanalia kokoriko, mbona ni mbinguni, mbona ni huku juu?
Imekuwaje? Wasikia mbuzi wanalia. Mbona mbuzi wanalia huku? Kumbe ni kijiji kile kwa ghadhabu ya Mungu. Mungu Jibril kamtuma Jibril na wenzake, wameondoka na kile kijiji kizima. Vijiji viwili vyote wamekwenda navyo juu, wakavipindua. Faj'alna 'aliyaha safilaha, vikageuzwa geuzwa afu vikaachiwa, vikapiga mpigo mmoja tu pu, kaan lam yaghnau bil ams. Utadhani jana walikuwa hawako, kumbe jana walikuwa wapo, wanafurahi, wanakula. Ulipofika wakati tu kijiji kimechukuliwa, kimepelekwa juu, kimepinduliwa, kikapigwa chini, utafikiri jana walikuwa hawapo. Kijiji kimechakachika, hakuna chochote, bakia vichuguchugu tu. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mungu huyo huyo alikuwa na ghadhabu kipindi kile, hana ghadhabu kipindi hiki. Mungu wa namna gani? Al-amru wan-nahyu, kuamrisha. Mashekhe, fanyeni kazi ya kuamrisha, msitoe nafasi katika kuamrisha, lakini msitoe nafasi katika kukataza. Na katika kukataza msimuonee haya mtu wa aina yoyote. Paelezwe tu mtu amependa kupenda. Sisi tunamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtaka Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na unaona haya nini? Hakuna kitu kibaya watu kama kukosa haya. Haya ni jambo kubwa sana. Alhayau ni jambo kubwa. Alhayau min aliman. Alhayau la yati illa bi khair. Haya ndio msingi wenyewe mkubwa, mtu kuwa na haya. Unakuwa na haya kuona kwamba kwa nini mimi Mungu hanioni nikiwa na swali. Unakuwa na haya mpaka unakwenda kuswali. Unaona haya tu kwamba mimi nisiswali alafu Mungu awe hanioni msikitini, hanioni nikiswali ya dhuhuri, ya asiri, isha, hanioni swalatul fajri. Unaona haya. Alafu unaona haya kwamba Mwenyezi Mungu mimi anione nafanya maasi na muasi Mungu mimi hivi hivi, alafu Mungu anakaa hivi hivi. Hiyo ndio haya. Lazima mtu awe na haya. Mtume aliulizwa siku moja, ya Rasulullah, alhayau min ad-din, hivi haya ni katika dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, alhayau dinu kullu, haya ndio dini yote, hii dini yote ni haya. Mashekhe baadaye atakuja kuelezeni vizuri.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kila mmoja ana alama yake ya kujulikanwa. Sheikh Walidi ajulikana, Sheikh wa mkoa. Sasa atajulikana vipi? Mpaka mswalie Mtume, kuamrisha watu waendelee kumswalia Mtume vizuri.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo hii tarika ambayo Mungu ametupa na tunaendesha chini ya miongozo ya wazee wetu, mashekhe zetu waliopita huko nyuma, ni jambo ambalo halitakiwi sisi tuliache, kwa sababu tarika kazi yake ni kukataza maovu na kuamrisha mema na kuwafundisha watu adab, akhlaq, maadili. Ndio kazi ya tarika. Mtu wa tarika anamjua shekhe wake. Siku hizi hakuna mtu anajua shekhe. Hata ikitokea fujo msikitini akatokea mhuni mmoja tu, atajulikana anatoka wapi, akamkwida yule shekhe au yule imamu, akakwidwa na yule muhuni. Wale mashekhe mle ndani au wale watu mle ndani washindwa kumtetea shekhe wao, wasema mwache bwana, kazidi mno bwana. Wanafikiri mpaka anakuja anafanya vile, anafanya bure yule, kuna jambo. Hatari kubwa sana. Sasa mashekhe wamekuwa kama wanyonge wanyonge hivi, wanashindwa hata kufanya fanya mambo. Mimi zamani Sheikh Walidi nilicheza karati, nikacheza na kung fu na nini, nikapata na mkanda mweusi. Siku moja akaniuliza kwa nini na haja gani? Nikamwambia na haja gani? Kuna mambo yanatokea msikitini alafu wasema mwanzeni shekhe wao. Wanaanza na shekhe kwanza. Kwa hiyo tawadhu, kuheshimiana, kupendana ndio mambo atakayojenge katika jamii yetu. Jamii yetu sasa hivi inahitaji ijengwe juu ya kupendana na kuheshimiana na kuacha kuhusudiana. Ukimwona mtu ni shekhe wa mkoa usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni shekhe wa kata usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni imamu wa msikiti usifanye hasadi. Ukimwona mtu ni shekhe wa wilaya usifanye hasadi. Ukimwona mtu ana nafasi nyingine yote usifanye hasadi. Ni Mungu ndio kampa, kwani amepewa na watu bwana. Hakuna mtu anaweza akampa mtu kitu. Anayetoa kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahasadu, si Mtume ametuambia katika ile hadithi ndefu, tusifanyiane husda hata siku moja.
Kwa maana kijana wetu anasoma Qur'ani vizuri kama kijana wetu huyu hapa. Anasoma Qur'ani vizuri Masudi. Nimemkuta London huyu. Na wakanipeleka katika hadhara fulani, akasoma Qur'ani tukastarehe sana huyu hapa. Usifanye hasadi juu yake. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amempa. Hakuna mtu mwingine. Kuna mtu alikuwa anaweza kutunga kasida na akaleta nani sauti tamu kama Al-Habib Said Hussein Badawi. Ilikuwa ni fahari yetu. Ni mtu tunampenda. Alikuwa akizungumza sana juu ya hasad. Hasad haiwezi, alhasudu la yasud. Wewe ukiwa na hasadi sana upandi, Mwenyezi Mungu akupandishi. Tuna hasadi utapandishwa bwana. Hasadi ndio vitu vya kwanza kushuka. Hasad ndio vitu vya kwanza kushuka katika hii dunia. Wewe unakwenda kukamata dhambi za namna hiyo unakuwa nayo. Haiwezekani. Lakini tarika inatufundisha adabu. Vile vile Mtume alivyosema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kuonesha kwamba watu watakiwa wapendane, watu wawe wacha Mungu, watu wakubaliane, watu ikiwa wamekosana kuna kitu kinaitwa as-sulh, wapatanishwe, wapatane. Pia siku iachia migogoro katika Uislamu ikaendelea. Kukiwa kuna migogoro, basi eneo husika lifanye kazi ya kuondosha ule mgogoro ili Waislamu wapatane, wawe kitu kimoja. Sheikh mkoa naona anasikiliza vizuri. Na migogoro hii ifanywe juu chini, hiyo inaondoka migogoro, ili Waislamu tuwe kitu kimoja. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na mshikamano, tuwe na mapenzi, mambo yetu yaende vizuri. Wallahi thumma wallah, hatuwezi kupata maendeleo tukiwa sisi wenyewe hatuna mshikamano na hatuna umoja. Katu abadan, haiwezi kutokea hata siku moja. Haya maendeleo mtakapo mnayazungumza kwa wenzenu tu, lakini kama nyinyi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yenu kugombana. Mtume alikuwa hataki watu wagombane, mpaka watu peponi ikiwa wamegombana, lakini watu wema wote ibada zao zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu amekuwa radhi kuwaingiza peponi. Wakifika katika milango ya pepo, milango haifunguki. Watasema jamani, wangojezeni hao hata yastaliha, mpaka wapatane. Yani haikubaliwi wale waingie peponi mpaka ule ugomvi wa duniani ufanywe suluhu pale. Wakishapatana ndio milango ya peponi ifunguke. Sisi tumeambiwa twende peponi, tunafika peponi milango inakataa kufunguka. Kisa nini? Kisa tumegombana sisi kama Waislamu, afa hatukuweza kupatana. Kwa lazima wapatane hawa watu ili ipatikane funguo ya kuweza kuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimefurahi sana ndugu yangu Sheikh Uwesu, karibu mwaka wangapi, wa sita wa saba, labda hata nane naona. Sijafika muda mrefu katika hadhara hii, na mimi nilikuwa na safari ya leo, lakini nimeivunja kwa sababu ya kumheshimu kaka yangu kwamba lazima nije. Na mimi ni mtu wa tarika kama yeye. Ni watu ambao lazima tupendane, tushikamane. Kukiwa na hadhara kama hizi tuhudhurie kwa wingi. Na saa nyingine hata kama hukupewa taarifa, wewe nenda tu. Yaani tatizo taarifa ni kule kusikia. Tunaelewana Waislamu? Taarifa isiwe mpaka uletee barua imeandikwa bado nakualika sijui maulidi ya nani. Kama vile kifo, sio mpaka uletewe kwamba fulani kafa. Ukishasikia tu yule Muislamu zako, haki yako wewe kwake ni kuhudhuria, ni shuhudul janaza. Basi na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mambo yetu ya kitarika tunayofanya hapa, ukisikia tu yanakuhusu, ndio wewe, si mtu mwingine, ndio wewe. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuja kuhudhuria katika maulidi ili kuweza kuitia tarika nguvu na kuweza kukaa hapa tukamueleza Mtume, tukamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya watu wachache, na hawezi kuwa watu wachache wakakosa maneno. Katika kila jambo la kheri atokea mwingine akataa, na mwingine anasema hii haifai, si maulidi nini? Si haifai, haifai kwako kwetu ina nafasi basi. Kuna haja kugombana bwana, wewe kwako haifai Sasa si wewe. Watu wangapi tuko hapa, mwingine anasema nyama ng'ombe siwezi kula. Lakini si kwake yeye ndio sisi wote tusile nyama ng'ombe. Mwingine lazima tule nyama ng'ombe baba. Wewe mchele wewe, mimi si mchele leteni ugali. Ni wewe na ugali wako. Sisi watu wa mchele. Lazima tupige mchele hapa. Sasa tuje kutiana nguvu katika masuala kama haya, wala tusione ni tabu, tuone ni jambo la kawaida. Ndio maana leo hapa utakuta watu kutoka Mombasa, kutoka wapi, kutoka Kenya wapi, wamekuja kwa Sheikh Uwesu kwa Kwa sababu mahaba yake na mapenzi yake jinsi anavyotupenda, hakuna hadhara alimwambia huyo aje, hakuja, hakuna. Tena anakuwa mtu wa kwanza, siku nyingine anakuja hata vijana hawajaanza kukusanyika pale. Jinsi alivyokuwa na tawadhu na kupenda wenzake na nini. Mwenyezi Mungu amtengeneze mzee wetu huyu, aendelee kutulea, tuwe naye pamoja na sisi tumtie nguvu, na tumtie nguvu na shekhe wetu wa mkoa.
Amin, amin, amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Maana tumempa mzigo mzito wa mji huu. Ni mji wenye maneno, wenye fitna, wenye hasadi. Maisha yenyewe ni lazima uwe na fitna kidogo, uwe na hasadi kidogo, uwe na maneno neno ya ovyo ovyo kidogo, iwe unamuona hafai, unafaa wewe, basi ndio namna hiyo. Kwa hiyo tumtieni nguvu ili aweze kufanyia kazi tunaitaka. Wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nikurudishie.
Inarudia.
Mweupe tu.
Tunakushukuru kwa haya uliotupa Shekhe, nawe tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie nguvu, akupe subira, uendelee kutuvumilia, kwa sababu kazi uliokuwa nayo tunakiri ni kubwa sana, lakini umetutanguliza na una ithar ya hali ya juu sana kwetu. Sisi tunazidi kupata nguvu kwa kuona namna unavyojitoa katika shughuli zetu. Sheikh Juma, sasa haya, endelea na ratiba.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.